Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Mzee ananiuliza, nikamwambia nakadiria kama una miaka 80. Akasema huu ndio msikiti wa mwisho kila kujengwa, una miaka 500. Ndio msikiti wa mwisho. Nikapiga hesabu waliojenga ule msikiti kaburini wanapata nini, kwa sababu kila siku watu wanaswali. Sijui mahesabu yangu naelewa. Wanapata nini? Thawabu zinawaendea hata kikaa miaka 1000 katika kaburi, thawabu zinawaendea mpaka kiyama kitaposimama. Bado sisi hapa tunajifanya wajanja sana. Mtu akiambia changia, mtu analeta kichangia msikitini fulani atakula. Sio kazi yako. Allah ameshakutilia nia. Wallahi wa billah. Msikiti ile tumuombe Allah atupe nguvu tumalize kabla hatujaondoka duniani. Tuseme amin. La mwisho nataka mimi niwahamasishe tutoe kwa ajili ya Allah. Juzi nilikuwa nimeingia kwenye channel niliona ya Shafie, nilikuwa na mkanyago ya IPM. Kuna mchungaji mmoja wa kanisa anajifanya anasoma Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, nikamwambia acha njaa. Nikamwambia wewe utasomaje wewe Qur'ani kanisani unapoteza watu? Akanijibu akaniambia hivi, kwani mbona nyinyi mnasoma Biblia msikitini? Angalia alivyochomokea. Nikamwambia Biblia ina Taurati, Injili na Zaburi, na hivi ndivyo lazima tusome. Sasa wewe kama kidume kweli wasomee Qur'ani 3:19. Inna dina inda Allahi, sio huko kanisani afu waambie dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu kama atakuacha. Akaniambia wewe shehe una njaa. Nikamwambia mimi njaa yangu pepo. Unajua mimi natisha, unanijua? Unanijua? Mimi njaa yangu pepo. Katika watu maskini mimi nini? Pepo. Jenga utakavyojenga. Jenga, nunua nyumba utakayonunua Buguruni 100, nunua. Kuwa na mabasi 1000. Sanda ya 120,000 na kusubiri, na zawadi ya papa kwenye masikio na matundu mengine unayajua wewe. Ukienda chooni utayaona. Pote kutaingia pamba, majumba umeacha na magorofa yote umeacha. Kweli au sio kweli? Kama naongopeni, naongopa mnisute hapa. Yote unaacha. Mwenyezi Mungu anasema mali, watoto ni mitihani kweli. Tumuombe Allah tunusuru na masiku yajayo. Tumuombe Allah hizi tuna haya tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu atukamilishie. Hakuna kitu kibaya kama umeamka siku moja asubuhi alafu ukashindwa kuwaza kufa. Ni kitu kibaya. Yaani umeamka asubuhi alafu hujawaza kufa, wewe una matatizo. Kitu cha kwanza ukiamka waza kufa. Alafu usiwaze utakufa kesho, waza muda wowote safari inakukuta. Kutana kijana mmoja akamwambia, sema Mazinge unafanya kazi ya Allah sana. Mwaka ngapi? Akamwambia mwaka 46. Akasema nakuombea dua ufe mapema uende peponi. Nikamwambia wewe, dua ya kuniombea kufa haraka siitaki. Nani anataka afe? Huyo Duta hata. Mimi na Duta, Duta naombi kweli. Duta akiuguaga tu utasikia subhanallah, subhanallah. Unafikia na gombani. Wewe unafanya mchezo. Huyo hapa mzee wangu. Usifanye mchezo. Kufa kusikie kwa mwenzio. Mtume anasema ombeni sana uhai, mfanye ibada kuliko kuomba kufa. Usifanye mchezo. Wacha wale wajinga wanasema afadhali nife nikapumzike kaburini. Kaburini mnapumzika? Na kuulizeni nyinyi, kuna feni, kuna simu, umeme, kuna watoto kule, kuna nini kaburini? Unaweza ukanani kaburini mpaka ukapumzika. Kuna kupumzika kubwa kuliko kuna nini kule, kuna nini? Kama hujaelewa kuna nini, shauri yako. Usifanye mchezo na kaburi. Kaburi linatisha. Ile wenzio wamekuweka tu, akiondoka wanakuja malaika wawili wanakuuliza, dunia umeiacha au umeiacha dunia?
Mchezo, usifanye mchezo na kaburini, acha. Usifanye mchezo na kufa. Osman Mike, nataka kumalizia mdogo wangu. Siku mabomu ya Mbagala yalilipuka leo, mimi nilikuwa Vingunguti, nilikuwa tamani na gari yangu nilipewa na bosi mmoja nyuma, double cabin. Ilivyolipuka kule mabomu, watu walikimbia, wallahi wa billahi, najaza petroli, wamejaa kwenye gari. Nawaambia nyie, mbona mmeingia kwenye gari yangu mnaenda wapi? Wakaambia tunakoenda wewe. Hayo ndio mabomu, sio kiama. Hayo ni mabomu yametengenezwa na watu, watu wamechanganyikiwa. Sasa fikiria siku Allah atakaposema idha zulzilatil ardh. Hamtaki kumaliza, mnajifanya mjui, narudia tena. Idha zulzilatil ardh zilzalaha wa akhrajatil ardh athqalaha. Mwisho anamalizia anasemaje? Waqala al-insanu ma laha. Watu wa Buguruni wanasema leo kuna nini? Leo kuna nini Buguruni? Mnapishana watu wa Kinondoni wanakuja huku, nyie mnakwenda kule, mnajua salama. Hiyo ndio biking ya Allah, ndio ya kwanza. Bado kwenye mahesabu, umemiliki milioni 100, Allah anataka ajue umempa nini Allah katika milioni 100. 10,000, Allah anataka ajue umempa ngapi. Uliwahi kutoa 5,000 wewe ikajenga msikiti watu wakamwabudu Mungu? Au ulijenga nyumba tu milioni 50 ukaweka waya? Kuna wengine anajenga nyumba anaweka waya wa umeme, alafu anaandika kibao, nyumba hii inalindwa na umeme, eti anawatisha wenzio wasimuingie. Sasa Israeli anapokuja, kwanza Israeli akija hasomi yale maandishi, hasomi kwa sababu ya kama tuna umeme. Akimkuta Masai nje anamwambia zamu yako, naenda kwa bosi, zamu yako bado. Akikuta anachukua roho anaondoka na maandishi yako pale pale, au unaongopa? Yako pale pale. Israeli anachukua roho. Sheikh asema unakufa Buguruni, roho inapitia Palestine. Pale ndio mtume aliwasalisha mitume wote 124,000. Alikuwa yeye imamu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mitume 124,000. We kidume kimesalisha mitume wa Allah. Hakuna mtume aliyotenda dhambi hata mmoja. Aliwasalisha nyuma, hakuna aliyotenda dhambi hata mmoja. Wamesalishwa na mtume. Wewe unafanya mchezo. Palestina. Tumuombe Allah tunusuru vita ile iishe. Nataka nimalize, nataka niwaombe Waislamu watakuchangia sasa hivi, mlete hela zenu, tulete kwa ajili ya Allah kuinusuru dini ya Allah. In tansurullaha, ukimnusuru Mola wako na yeye anakunusuru. Usifanye mchezo. Ile vita ile, Shekhe anajua kumalizia hadithi, ndio katika dalili za kiyama aliposema Mtume, mkiona dunia nchi na nchi wanapigana ni katika dalili ya kiyama. Israeli kajaribu kule, yule mzee kasoma dua, kawatupia nne tu wale wa jangwani. Si mchezo, usifanye mchezo. Tuombe Allah hapa isitokea, na yule mzee tukimkorofisha analileta Irani. Achana naye huyo. Wako watatu, kuna yule Mwirani, yuko na yule Mrusi yule asiyesikia, na yule mzee Kiduku. Kiduku mnamjua yeye, ana mnyo wake peke yake. Wote wapigwa marufuku, ukinyoa unanyongwa, wewe mnyoa ananyoa yeye. Wallahi, tumuombe Allah tunusuru na mabalaa, si mchezo. Tusifurahie vita. Irani amefunga ile barabara yale ule njia yake ya kuleta mafuta ulimwenguni kote kafunga. Wewe unafikiri kama mafuta hayaji huku nyewe nasemaje? Usifanye mchezo. Kafunga mpaka mwisho akasema basi nasimamisha vita, acheni kupigana, kwa sababu anajua kitakachotokea. Vita ya Wanaisraeli atakayeimaliza na Wapalestina ni Allah peke yake, Allah peke yake. Tuombe dua ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awanusuru. Wamekufa watu zaidi ya milioni sijui ngapi, haki ya Mungu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe mdogo wangu, kwa ruhusa yako nichangishe msikitini hapa. Mimi hapa ni nyumbani, na leo nimekuja kuswali hapa. Sasa nikitoka hapa nataka niwahi, ndio maana nilikuwa nje kuswali hapa, na wewe nimekukuta bahati nzuri, na wewe ndio utaniachia ila kuachia watoto, sikuachi. Huyu shehe wangu mimi namuombeaga dua, huyu ana hela, haki ya Mungu na wallahi wa billahi wa tallahi, huyu tisa anayo hela anayo, na tumuombe Allah muongezee. Semeni Allah, semeni amin.
Anayo mwenye anajua anayo. Allah anatisha. Alikuwa anaimba kwaya kanisani, mbona tupeleke tukanywe supu. Mungu akakwambia wewe utaenda motoni, hakuna kusilimu, ufanye kazi ya Allah. Angalia hotuba aliyoitoa hapa, hata Mwalimu Kassim hawezi kuitoa. Hotuba aliyoitoa hapa, mtu kasilimu, alikuwa Kristo. Nilikwenda kwao huko Tanga, panaitwaje ule mji? Gare. Gare, usifanye mchezo. Juu huko milimani. Mimi nimekwenda ni watu wa huko Tanga, nimekwenda mpaka Lukozi. Nikapigwa na baridi, nikaenda mpaka Makosi. Kigari changu kikibovubovu kwa kinatoa moshi, nikasema kikifyatuka huko ina lila. Lakini nimeenda kufanya muadhara, nikapita mpaka gari, nikaja nikamwambia shehe, nimefika kwenu gari na kanisa ule upona lisho mikate nimeliona. Alikuwa analisha mkate kwenye mabamba na mwana mtaka vitu amen. Lakini angalia sasa hivi Mwenyezi Mungu amenusuru. Unafanya kazi ya kutangaza dini ya Allah. In tansurullaha, kimnusuru Mola na yeye atakunusuru. Na sisi leo tumnusuru Mola wetu na Allah atatunusuru, tuseme amin. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunafanya dua, tunainua mikono, alafu kisha nataka nichangishe kwa ajili ya nyumba yetu. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar qina adhaban dayn qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim rabbil ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Rabbi, kila atakayesimama akatoa kwa jina lako, kwa ajili yako, tunakuomba ya Rabbi mwandike jina lake katika ufalme wako. Kila atakayesimama ya Rabbi akatoa, kama ni mfanyabiashara muongezee, kama na maradhi muondolee, kama na matatizo muondolee, na utujalie sisi pamoja na familia zetu. Na ya Rabbi tunakuomba wewe ndio uliyeumba mbingu na ardhi, unawajua watakayefanya kazi yako, hao uwanusuru baada ya kufa na siku ya Kiyama, kwa utukufu na ubora wa kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Muhammad wa alihi wasallam, walhamdulillah rabbil alamin. Othman Mike, kwanza nikwambie Waislamu hapa, unaona umenunua nyumba zaidi ya 4, umechangisha hapa kanunua nyumba 4 mpaka anajenga msikiti. Wallahi wa billahi, katika hawa walionunua hizi nyumba hakuna tajiri, wote ni maskini wanaunganisha. Wamenunua nyumba ya kwanza, wakanunua nyumba ya pili, wakanunua nyumba ya tatu, mpaka huko msikitini. Hakuna anaweza kumiliki ndani milioni 50, hayupo. Lakini kwa uwezo wake Allah tumenunua nyumba na msikiti umejengwa. Unapokwenda tufanyie dua ili tusife mpaka msikiti huu na sisi tuje tuswali. Semeni amin. Hakuna kukataa, hakuna kukata tamaa na rehema ya Allah. Ukiona unadhulumiwa acha. Mwambie Allah, nishachangia sana, naona sasa kama unanidhulumu, sasa hivi nimechoka, sitoki tena, tutaonana kaburini. Acha. Acha. Lakini uwezo wako mpaka gorofa linasimama, shilingi 100 yako hiyo, wallahi ila ifutiki, itaanza kukufaa kaburini, siku ya kisimamo na siku ya malipo. Mwenyezi Mungu atatunusuru sote, tuseme amin. Inshallah, naomba watu 10, una 10,000 yako simama kwa ajili ya Allah. Naomba watu 10, una 10,000 yako simama kwa ajili ya Allah. Nani anaanza? Bismillah. Watu 10 simama kwa ajili ya Allah. Bismillah. Nani wa kwanza? Una 10,000 simama, watu 10. Simama kwa ajili ya Allah. Sheikh, nimekuona. Sheikh wangu nimekuona. Simama sheikh wangu. Simama sheikh wangu wa kwanza, sheikh wangu wa pili. Simama. Simama, tunachangia kaka yangu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Napata watu wawili, nataka mpate watu watatu. Nishapata watu wawili. Mtu wa tatu, simama kwa ajili ya Allah. Simama kwa ajili ya Allah.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali.
Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.